Mambo safi, shwari.
Poa, vipi? Shwari.
Mambo mengine?
Safi, vipi? Mbona unasimamisha juani?
Nakusimamisha juani, zinataka tuongee. Kwani mimi nina ugomvi na wewe? Mimi bwana nina ubuyu unaniwashawasha, yaani ule ubuyu wa pilipili. Sasa nataka tugawane. Watoto wa mjini wanaitwa ubuyu, lakini ni story nataka nikupe. Je, uko tayari mama?
Nisikilize. Hapa niliposimama jua ni kali.
Sawa.
Alafu kingine unapozungumza, zungumza moja kwa moja nikuelewe. Cha tatu, wewe ni rafiki wa adui yangu. Nawezaje kuwa na mazungumzo na rafiki wa adui yangu?
Sasa tangu sasa adui wa rafiki wa adui yako anakuwa rafiki yako tangu sasa. Sawa eh? Na maana gani? Naomba nianze kukuelezea. Ni kwamba mumeo amerogwa. Kubali, kataa. Nisikilize. Ukishamaliza kunisikiliza, kama utayafanyia kazi sawa, kama utaflash fresh tu yani. Lakini lengo langu kukusaidia ni kwamba dadangu anafanya vitu vibaya sana ambavyo mimi kwangu mimi sijavipenda. Yule ni dadangu tu wa ujamaa na kila kitu, lakini angekuwa dadangu ule toka nitoke kwangu mimi ningemuhifadhia siri, lakini kwa sababu hayuko vyema na tumejuana kimjini mjini, mimi kwangu mimi hapana, siwezi kuficha siri.
Haya. Unajua unachokizungumza kuna mambo haya. Kuna ukweli au kuna uongo. Pia nikubali au nikatae. Hebu niambie, wewe umejuaje kama mume wangu amerogwa?
Okay, sawa. Yule pale kipindi anakutana na wewe, roho ilimuuma baada ya mafanikio yako kuyaona, akaja akanifuata mimi, akanielezea yote. Nikamwambia hapana, kama unataka kumzuru mimi siwezi kuwa sehemu hiyo. Akamfuata jamaa mmoja hivi, sijui jamaa gani, wakaongea ongea walivyoongea, wakayapanga walivyoyapanga, akampeleka, kuna mganga mmoja akampeleka huko sijui wapi, akaanza kumfanyia vituko mumeo kwa ajili ya kumroga. Sasa nataka nikupe vidokezo vichache tu, alafu wewe mwenyewe kwa halmashauri yako ya kichwa itafahamu kwamba huyu bwana ameniambia ukweli ama huyu bwana ameniongopea. Na mimi siko kusimamisha juani hapa kwa kukuongopea. Sawa? Wewe mumeo anakupenda na yeye anampenda mumeo, na ampendi kwa sababu ya anampenda, hapana, anapenda mafanikio. Lengo lake wewe utoke, yeye akae pale. Sasa mwisho wa siku ndo hayo yametokea. Baada ya kufanya yote hayo, ikaonekana kabisa wewe bado mapenzi mubashara mnaendelea tu, yeye ikawa inamuuma. Akaona kwamba mimi nifanyeje, akarudi kwa yule bwana, nifanyeje ili yule mtu atoke kabisa pale. Ndicho alichokifanya. Kufanyaje? Kupewa dawa na yule kijana ili akatoe mimba. Sasa ukitaka kuamini ni kwamba Tuse ana kitu shanga kwenye kiuno, ndio ambayo inamfanya mumeo akishika tu anachanganyikiwa. Sawa? Akatoe mimba. Na kwa nini ametoa mimba? Ni kwamba ile dawa alivyoambiwa akishakunywa tu pap, muda huo atafute chokochoko ya wewe kufanyaje, kukukasirisha, mupigane, ionekane kwamba wewe ile mimba umefanyaje, umeitoa wewe na umesababisha kwa ajili ya ule ugomvi, lakini sio kweli. Ile mimba amepanga mwenyewe kuitoa ili ikionekana kwamba wewe umesababisha kutoa mimba yule bwana, na yule bwana anataka mtoto, ile nini mume wenu, wewe ufukuzwe.
Unajua nilikuwa sitaki kukuamini kwa sababu ukisema mambo sijui ya wanaume, maanake unajua wanaume ni kawaida. Lakini hayo mambo unayoniambia ndo mambo yanayotokea nyumbani. Na kingine, yani kuhusiana na swala la mimba, unajua siku ile alikuwa ananichokoza sana.
Ndio.
Ila ninachojiuliza hapa ni hichi. Kwa nini wewe uniambie maneno hayo yote? Unapata faida gani kwangu?
Okay. Mimi sipati faida yoyote. Mimi nilichokifikiria kwamba dada akiingia pale, pengine faida yangu mimi nitaipata kwamba labda atakuwa kivulini, mimi maisha yangu magumu, atakuwa ananisaidia angalau visenti viwili vitatu.
Lakini alivyonishirikisha kwenye huo mpango nikamkataa. Mwisho wa siku kaona kwamba basi mimi bora animiche moja kwa moja. Kwa hiyo hata kunipa hela anipi. Yaani mimi maisha magumu. Wewe unajua kazi zangu mimi zenye za udalali, dalali, dalalie chumba, kiwanja, sijui basi mpaka nipate 200 300 basi. Ukipata leo unakaa miezi miwili mitatu huko mbele una kitu chochote. Sasa nikajua dada atafanyaje? Hata nionaona. Lakini mwisho wa siku dada akanikataa. Dada hana msaada na mimi. Sasa niko sasa naficha dhambi zake. Lakini hana msaada kwangu. Mimi nanufaika nini naye? Bora tu ujue ukweli. Sawa, nalokueleza ni la ukweli. Kama sio la ukweli, changanya na akili zako. Ipo siku nikueleze kitu kimoja. Ipo siku mumeo atarudi kwako.
Hiyo siku mimi nahisi kama inachelewa. Naomba nifanyie kitu kimoja. Nifanye nini ili nimrudishe kwenye hiyo akili yake?
Zidisha maombi. Mungu atapokea maombi yako.
Mi nimetoka hospitali na kutokana na ile hali ya kuharibika kwa mimba yangu nilijaribu kusafishwa kizazi, lakini daktari leo amenipa majibu kwamba siwezi kuzaa tena, kizazi changu kimeharibika.
Naona wapenda nao.
Acha maneno maneno ya ajabu ajabu yasiyoeleweka. Hebu nyosha maelezo. Kilichokuwa kinakusimamisha simamisha hapa baada ya kutuona ni nini?
Uhali gani mume wangu kipenzi?
Mimi. Unamsikia alichokisema?
Nimemsikia. Sijui umeishiwa wanaume. Mbona mng'ang'ania mume wangu wewe?
Fine, acha tumridhishe. Salama, sijui wewe.
Okay. Hicho sicho kilichonileta hapa. Sasa sijui niwafukuzie hapa ama twende eneo husika.
Ukatutimulie kule ama hapa hapa. Sikuelewi, hebu nyosha maelezo vizuri.
Taratibu tu mtanielewa. Nadhani unafahamu vizuri kwamba kila kitu pale nyumbani, sio tu nyumbani, mambo ya biashara, mambo ya miradi ambayo tunaifanya, mpaka nyumba, kwamba vyote vipo katika usimamizi wangu. Hivyo hata ile nyumba ni mali yangu, so sihitaji kuwaona pale kwa sababu ile ni nyumba. Nyumba haihami, sema labda nitaihamisha.
Julia.
Kwa hiyo waliokuwepo ndani ndo wanaopaswa kuhama. Kwa hiyo naomba mtoke ndani ya nyumba yangu.
Julia.
Nyumba? Nyumba gani?
Emo Julie, nikwambie, hizo ngonjera zako hujaziachaga tu. Mbona unapenda sana kuwa mkorofi mkorofi? Sisi na wewe tushamalizana.
Nisikilize, wanasema acha inyeshe tuone panapovuja, na huu ni msimu wangu, kila siku nakwambia, na wingu limesha tanda, soon itanyesha, tutajua wapi panapovuja.
Juliet,
Kaishiwa wanaume, haki ya Mungu. No. Bibi tuondoke.
mimi natamani hata tubadilishe njia usipite tena huko.
Unamwogopa nini? Mimi hata ni babaishi, anatapatapa tu yule. Twende mume wangu.
Haki ya Mungu. Jamani.
He he he.
Hiyo tabia imeanza lini ya kuingia ndani mwa watu bila hata ya kupiga hodi?
Imeanza leo.
Eh?
Fanya kazi yako. Kwisha habari yako. Kwisha habari yako. Yaani hapa umekwisha. Mwisho ubaya aibu. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Huyu mwanamke ni nyoka. Huyu sio mwanamke. Hii unayoiona hii ndio ambayo ilikuwa inakuzuzua wewe. Wewe ulimpenda kwa dawa. Kakuendea kwa mganga, kakufanyia hivi alivyofanya, mwisho wa siku wewe ukamfukuza mkeo. Huyu ndio mkeo uliopangiwa na Mungu. Huyu ni nyoka. Tena mbaya sana huyu.
Unafikiri tumemalizana? Unafikiri tumemalizana?
Utanifanya nini?
Unajifanya mjanja eh? Sasa subiri.
Ubaili wako ndio umekuponza.
Nitakuonyesha.
Huna cha kunifanya.
Tunaweza tukaenda.
Yule. Yule mpenzi wangu, yule mke wangu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mke wangu, haikuwa dhamira yangu.
Umeniamini? Zile zilikuwa dawa. Yule mwanamke mshenzi.
Nisikilize mume wangu, nikwambie.
Ndio, nakusikiliza.
Nadhani unafahamu jinsi gani ninavyokupenda,
Ndio.
na ndio maana nikajitahidi kupambania mahusiano yetu, kwa sababu wewe ni mume wangu wa halali.
Ndio.
Laiti kama ingekuwa hatujaoana, basi hata nisingekuwa na sababu ya kupambania. Nyamaza basi, usilie.
Kwa hiyo ulizani umenikomoa? Nakuuliza, ulizani umenikomoa?
Gonga basi kidogo.
Toka kule, mwanaume mzima huna hata haya. Hivi wewe unafikiri unaweza kushindana na mimi? Ukambebe ukinyago wako mnajileta ki mpaka nyumbani kunizalilisha.
Sasa wewe kwanza sio kunifanyia mimi hivyo.
Mimi ndo Tusekile.
Mimi tumeelewana vizuri mimi na wewe toka mwanzo wa mchezo kwamba wewe unanizingatia. Mimi nakupeleka kivulini, alafu baada ya hapo unanizingatia. Lakini mwisho wa siku mazingatio sifuri. Wewe ulitaka mimi nifanye nini?
Mara ngapi nimekusaidia wewe?
Unanisaidia wewe unga usiokuwa na mboga ndio unanisaidia?
Lakini unahitaji
Wewe achana na mimi. Kwanza unga wenyewe hata kilo 2 hujafika. Yaani mimi wakunipa unga?
tuli.
Tumeelewana kabisa unipe hela, tumeelewana unaniwezesha maisha fresh, mimi maisha yangu duni, wewe upo kwenye kivuli. Wewe achana na mimi.
Sasa yaani nakwambiaje, nisikilize. Mimi ndo Tusekile.
Aha.
Sina ninachokishindwa. Huu mchezo nimeuanzisha mimi na mimi ndo naumaliza.
Ndio nini? Wewe hapo ushakwisha, una lolote, una chochote.
Pole ndugu yangu, usichokijua sasa na usikuagiza. Subiri nikuonyeshe.
Mimi ndo mwanaume aka kidume, tule nao. Ukikata mti mimi nachimba mpaka na shimo na mizizi kama nang'oa.
Umeona hii? Umeona hii?
Nini hiyo?
Shika. Chawa mkubwa wewe.
Ndio nini sasa? Ndio nini sasa?
Hiyo ni hati ya nyumba. Mimi ndo mmiliki wa ile nyumba. Hiyo hati miliki. Mimi pale ndo mmiliki. Kama ulizani umenikomoa, imekula kwako. Unaweza kushindana na mimi wewe, takataka mkubwa tu wewe. Soma kitu hicho, unashangaa shangaa nini wewe?
Tuse.
Umembeba kinyago wako mnajileta leta.
Tuse.
Ndio mimi jina langu.
Msubiri kwanza. Nisikilize. Ndugu yangu hapo umefeli.
Eti umefeli. Usinifurahishe.
Oya. Alafu hii ni kopi. Yaani hii kopi, yani inamaanisha kopi, sio original iko wapi? Shika hii, hakikisha huko.
Hiyo hii karatasi hii hati nimepewa mwenyewe na benki.
Umo hakikisha hiyo sio jina lako. Sawa, hiyo ni hati lakini kopi, alafu original haipo na hiyo hapo hiyo hakuna jina lako humo, wewe angalia.
Tule nao.
Eh bane. Oya.
Hamna jina langu. Kwa nini Beni kanifanyia hivi?
Bwana
Beni, kwa nini?
maskini, nakuonea huruma ndugu yangu. Vyeti vya hospitali Beni kaathirika ndugu yangu. Hakikisha mwenyewe ndugu yangu, pole umeumia ndugu yangu, pole tu se.
Beni, kwa nini umeniua? Kwa nini umeniua?
Hello.
Beni, kwa nini umeniua?
Mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Beni, kwa nini umeniua? Beni, mimi maisha yangu yameisha mwenzenu, maisha yangu yameisha. Maisha yangu yameisha, maisha yangu yameisha mwenzenu. Beni kaniua Beni. Ah, Juma ukimwi jamani, Beni ni mwathirika. Kwa nini umeamua kuniua mimi? Kwa nini umeamua kuniua Beni? Beni